Tunafanya kazi ya kuwajengea watoto wa kike uwezo, wawe wanajiamini, wanajikubali, wanajitetea, wanajipigania, wanasimama imara kwa ajili ya maisha yao. Siku hizi hatutegemei kwamba mtoto wa kike eti ataolewa ndio akutane na maisha. Hapana. Saa hizi mtoto wa kike unatakiwa upambane kujitengenezea maisha. Si wapo ambao hawaolewi, eh? Si wapo ambao hata akiolewa unakuta anabaki mjane? Si mnajua? Sasa si wapo wanaoachika, eh? Anaolewa kesho, anaolewa leo, kesho anaachika, eh? Na anakuta ameachiwa na watoto, eh? Nyerere oye! Mnafikiri wale wasioolewa ni wabaya? Wanaoachika ni wabaya? Ambao wanapoteza waume zao ni wabaya? Ni bahati mbaya. Ikitokea haitakiwi hali hiyo ikukute ukiwa hujiwezi. Ndio maana tumekuja tuendelee kuwasisitiza kwamba maisha yalikuwa zamani ya kwamba mtoto wa kike ni wa kuolewa. Saa hizi mtoto wa kike ni wa kulijenga taifa. Na wanasema ukisomesha mtoto wa kike umeelimisha jamii. Kwa nyinyi ndio jamii yenyewe, kwamba taifa linafanya nini? Linawategemea, tena sio masiara. Nyerere oye! Taifa linawategemea. Nimetembea na afisa ustawi wa jamii, sio kwa bahati mbaya. Hawa ndio sehemu salama mnayoweza kwenda kupeleka changamoto zenu. Mimi nafahamu mnapitia mengi mno. Ni wadogo lakini mnapitia mengi mno. Mengine hata kumwambia mzazi wako unaona aibu. Kwa hiyo kuna dawati la maafisa ustawi wa jamii, maana wakati mwingine walimu mnawaogopa, si ndio? Ndio. Wanapatikana kituo cha afya cha Tunduma. Mnakifahamu kilipo? Ndio. Mnafahamu kilipo? Ndio. Kuna jambo lako unaona hulielewi la makuzi yako, funga safari kaongee na afisa ustawi wa jamii, watakusikiliza, wataongea na wewe. Lakini kama una mwalimu unamwamini, nenda kamuone, ongea. Si mna mwalimu wa malezi? Ndio. Mna mwalimu wa malezi, nendeni kaongeeni nao, wafanyeni kuwa rafiki zenu. Neno moja tu nataka niwatie ujasiri. Usione unafanyiwa tendo ambalo hulipendi ukalifumbia macho. Yaani bora uonekane chizi, lakini jambo ambalo unaona hulipendi alafu mtu anakung'ang'ania nalo, kimbia karipoti, katoe taarifa, utaona kama huyo mtu atakufuata tena. Tunafahamu umri wenu wanaume wanawafuata sana. Uongo? Si wanawafuata fuata? Ndio. Mnawajibuje? Wengine mnawakubali. Ndio, najua mnawakubali wengine. Mdogo akizaliwa anakaa, unakuta amelala tu, si ndio? Ndio. Ikifika umri wa kutumia makalio yake, si tunamfundisha kukaa? Ndio. Kwa tunamfundisha kukaa. Ikifika wakati wa kutumia magoti yake, si tunamfundisha kutambaa? Ndio. Si anatambaa? Ndio. Au akianza kukaa anaanza kutambaa hapo hapo? Si unaeleweka? Ndio. Ikifika wakati wa matumizi ya miguu yake, si tunamfundisha? Ndio. Ikifika wakati wa kutumia mdomo wake, si tunaanza kumlisha? Ndio. Sasa nyinyi mbona mnaanza kutumia vyenu mapema? Hatujawafundisha, mnaanza kuvitumia. Nani kawafundisha? Mtoto vitu. Nani kawafundisha kutumia? Nyerere oye! Nani kawafundisha kutumia uto vitu twenu? Maana kukaa tumewafundisha, kula tumewafundisha, kutambaa tumewafundisha, kutembea tumewafundisha, si ndio? Ndio. Kuongea tumewafundisha. Hivyo vingine nani anawafundisha? Na sisi ndo mama zenu, ndo baba zenu. Tunawafundisha sisi. Nyie nani kawafundisha kutumia uto vidude? Ukiona kitu hujafundishwa na mzazi, hicho ni nini? Hakifai. Alikuwa wapi Fundisha kula, huyo anayekufundisha hapo kantini. Alikuwa wapi kufundisha kutembea? Alikuwa wapi? Sio, naeleweka? Kwa nataka niseme nini wanangu? Mimi leo nimekuja, nataka mpokee neno la uponyaji. Kupotea njia sio mwisho wa safari. Unaweza ukapotea njia ukarudi ukaanza upya. Ukaenda ukakasafisha kakitu kako, ukakapaki, ukakatunza vizuri. Kwani dhambi? Kutunza oye! Kukasafisha oye! Si tunaelewana wanangu eh? Hali ya matumizi ya vitu twenu Tunduma inaonyesha hamko vizuri. Yaani watoto mnatumika kuliko watu wazima. Mtoto unatumika kuliko mtu ambaye viungo vimekomaa. Yaani wewe hakijakomaa umekitumia sikitachanika. Au nakosea? Alafu mbaya zaidi nasikia eti wanatumia kote kote. Yaani si naeleweka? Yaani mtu anatumia kushoto na kulia kote anatumiaga. Wewe unampa tu. Tena najua wanawatishia. Kuna mwingine ukimwambia wewe nitakukata hicho kichwa, nipe kadudu hapo, anampa. Yaani mtu akutishie kufa kitu chako. Yaani ka kitu ka. Alafu mtu akutishie kufa, kwa nini asife yeye? Wazazi huna. Walimu hawapo. Afisa ustawi wa jamii hawapo. Majirani hawapo. Na wewe tu moja mbili. Wamesema wataniua nisipokapeleka wapi? Kwani wanashikiaga bastola? Wanangu wazuri. Wanangu wazuri, mimi nimekuja leo mama yenu kuambia. Kuambia. Ukitaka uharibikiwe maisha. Ukitaka uharibikiwe, jifanye wewe master kukatumia. Utapata ma UTI kila siku wewe tumbo. Madam, tumbo. Hujakaa sawa. Madam, sijui nini. Unakuta hata kutembea unashindwa. Kuna maradhi mengi. Ukikaa hapo unaanza kutoa mauchafu ya unanuka. Hela ya kwenda hospitali huna, ulishampa ameshaondoka. Wa malori nyie mnawakuta wapi? Hivi leo wa malori akakupa mimba wewe unaipeleka wapi? Au kwa vile mnajua jinsi ya kuzuia mimba siku hizi. Nazuieni sana, ipo siku mtazitafuta hizo mimba na mtazikosa. Ndio maana tukaambia kila jambo na wakati. Zuieni sana, ipo siku mtazitafuta, mtafanya nini? Koo za kuambiwa changanyeni na za kwenu. Uasherati, uzinzi, hata maandiko haitaki. Na mbaya zaidi wengine mnaenda hadi na mibaba mijitu mizima. Kama mtu uko hivi unatembea na baba liko hivi. Nimezeeka kabisa. Matunza sana ulicho nacho, asije mwovu akafanya nini? Sasa hao waovu wenyewe ndio mnawapelekea kabisa. Hawaja kunyang'anya unampelekea. Kweli. Alafu mnaweka wenzenu kwenye hatari ya kupata miaka 30. Kwa nini? Mtu umetoka shuleni hapa, hutulii ndani kwenu. Hutulii wewe kiguu na njia kutwa. Mara kushoto, mara kulia, mara sijui hapa, sijui nini. Wewe ni kuzulula, ni kuzulula kwa kwenda mbele. Utakuwa mtu gani usiyekuwa na staa, usiyejua kutulia ndani? Mtoto wa kike ni kutulia nyumbani. Si naeleweka wanangu eh? Mtoto wa kike ni kutulia nyumbani, msaidie mamako. Ukikaa ndani kwenu watakukuta wapi? Umetoka tu hapa shuleni, moja mbili ukaenda kukaa ndani kwenu. Nani atakutafuta? Tunajua tunapishana maisha hapa. Kuna wenye maisha ya juu, kuna wenye maisha ya chini. Kubali hali yako. Mungu ndo amekuweka hapo. Lakini ukiitumia vizuri nafasi uliyoipata hapa Nyerere, unaweza ukaja wewe ukabadilisha maisha ya watoto wako. Sio, naeleweka? Jikubali na maisha yako. Sio kuona mwenzio anakula chips na wewe unaitaka. Kwenu vipi? Sasa unachoshoboka kuona mwenzio anakula chips na wewe unataka. Unaona mwenzio akitoka tu kantini ameshikilia kitu na wewe unataka. Kwa nini usijikubali? Ndio mnaenda kufanya visivyo stahili. Tuna 45% ya mimba mkoa wa Songwe.
45 mnajua wanatoka wa mimba za utotoni zinatoka humu kwetu. Asilimia 40 za watoto wadogo mkoa wa Songwe walipata mimba. Mnawajua mwajui? Lakini kwenye takwimu wapo. Hamna watu walioacha shule? Kumbe mnajua wapo walioacha shule? Kugawa utoto nini na wamaloli yao. Hamjui hata wanatoka wapi. Walivyovibeba ni vingi. Havitoi vya Dar es Salaam, vya Morogoro, havitoi vya Iringa, havitoi vya kuja kutoka Mbeya, havitoi vya kuja yani mpaka vya Zambia huko wapi? Lusaka. Hivi kweli mtakuwa watu? Nafikiri nyinyi ni wazuri sana kuliko wanaokutana nao huko kwingine. Mimi mama yenu leo nikasema kama mwanamke mwenzenu nitumie nafasi hii kuja kuwahusia kwamba linda sana ulicho nacho, tunza sana ulicho nacho, asije mwovu. Na usawa tunaoenda saizi tunahitaji wasomi. Someni, tieni bidii ya kusoma ya mwanamke duniani, si ndio? Machi 8. Sasa nikasema mimi kabla na wakati naelekea Machi 8 nikutane na hawa warembo wangu. Wanangu wazuri, sisi wazazi wenu tunawapenda. Na ndio maana tunafanya jitihada ya kuja kuwaona, kuwasalimia. Tutapata pedi, tunajua wote hapa. Si mnajua jinsi ya kuzitumia eh? Na kama hujui utafundishwa na wenzio, uliza tu ufundishwe. Sisi tunaelewana eh? Ni vizuri kutunza afya yako ya uzazi. Utoto vitu tunahitaji usafi kuliko kitu chochote. Uwezekani wewe mwanamke unavaa chupi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nyerere oye! Ukifanya hivyo utanuka. Ukifanya hivyo utachacha. Mwingine kasema huko. Ukisema hivyo yani kitaharibika. Wewe utakuwa ni mtu wa kusikia maradhi kila siku. Unatakiwa chupi yako muda wote iwe safi.
Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Sasa nataka niwaambie wanangu, ukishabeba mimba hivi utasoma shule? Ukishabeba mimba kwanza umeshaharibu future ya masomo yako, umeshaharibu misingi yote ambayo ulijipangia kwenye maisha yako. Mnanielewa? Ndio. Kwa hiyo hiyo don't touch mwe mnaishika vizuri. Kwamba unatoka shuleni hapa unakutana na jibaba huko linakushika maziwa. Na wewe unacheka unasema ihimizi touch. Wakemeeni hao wanaume kwa nguvu zote, mwambie pepo mkubwa ushindwe kwa jina la Yesu. Tena hao wanaume cha ajabu, wengine wanawake zao. Kamwambie sasa hivi hivi, mguu wangu mguu wako, naenda kwa mke wako kumwambia kwa haya unayonifanyia, lakini naenda kumwambia mama na baba wajue vitendo unavyotaka kunifanyia humu barabarani huku njiani. Sasa nyie watoto wa kike mmekuwa na siri, mnafanyiwa vitendo viovu lakini hamsemi. Naomba mseme, mseme kwa wazazi wenu, lakini kuna walimu wa nidhamu, muambie mnachokutana nacho. Hivi ukitoka shuleni ukikutana nacho kitu kamwambie mama, lakini ukitoka huko ukija shuleni pia mwambie mwalimu. Mnanielewa watoto wangu wazuri? Ndio. Ukatili wa kijinsia, kulawiti, ulawiti na ukatili wa kijinsia ndio hayo mambo yote, hayo mambo yanaenda sambamba. Mnanielewa vizuri? Ndio. Lakini hata nyie msijirahisishe. Mnanielewa wanangu? Ndio. Mama zenu na baba zenu wanapoamua kuja kuwasomesha shule, wanakuwa na wenyewe wana malengo pia, kwamba mwanangu akisoma mwisho wa siku anaweza hata nikiumwa kanipa panado. Sijui kama tunaelewana wanangu.
Hakuna mzazi yeyote, asikwambie mtu, hakuna mzazi yeyote anakuwa hana malengo na mtoto. Ni kitu ambacho hakipo.
Mimi najua na mimi nishakuwa mwanafunzi. Mtoto wa kike anakuwa wa kwanza kumchokoza mtoto wa kiume. Moja kwa moja amekosa nidhamu. Wanangu, tuwe watulivu darasani ili kufikia malengo yetu, kwa sababu huwezi kufikia yale malengo kama hujatunza bidii yako kwenye masomo, kama hujawa na nidhamu. Leo hii unatoa utovu wa nidhamu kwa mwalimu, unafikiri wewe utaenda mbele? Kwa sababu umeshamdharau mwalimu wako. Kwa hiyo kama tunataka kuwa kama mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, basi tuwe na nidhamu darasani, tuheshimu walimu wetu, tuheshimiane sisi kwa sisi kama mabinti. Na sisi wa mabinti tuliopo hapa shuleni tupendane. Mara nyingi hatupendani, unakuta binti anamnyima mwenzie hata kile ambacho alicho nacho, anamnyima mpaka matilio darasani. Yote hii ni roho mbaya, ili yeye mwenzie asisonge mbele. Sasa mabinti tupendane, sisi tupendane mabinti, tubebane kwenye masomo, tubebane kwenye mitihani, tusiwe tu tunabebana kwenye mambo ya ovyo. Tuache kwenda kwenye vichochoro, lakini kama unampenda mwenzio kwenye kichochoro kile hataenda, si utamvuta wewe, acha usiende huko tusome.
Gawe kitu chako. Usikubali kurubunika. Kuna malori kule barabarani, kuna wafanyabiashara. Mambo yote mazuri mlioambiwa hapa, tafadhali, tunawapenda watoto, tunapenda mfikie ndoto zenu, tunapenda msipate magonjwa, tunapenda mfikie hatima nzuri kama mlivyotajiwa mifano ya wanawake ambao wanafanya mambo makubwa. Tunamwona tuna rais mwanamke, tunaona tuna waheshimiwa wabunge wanawake, tunaona tuna walimu wanawake, tunaona tuna viongozi mbalimbali, tuna madiwani wanawake. Kwa hiyo hatutaki tumpoteze binti wa kike, hatutaki tumpoteze binti wa kike. Don't allow anybody to touch you here, to touch you here, or there.
Tunamshukuru mbunge wetu kwa kutupatia msaada na usia na maneno aliyotuachia. Tunamwahidi ya kuwa tutatii, tutakuwa watiifu, tutaacha kujihusisha na mambo ya mapenzi, lakini pia tutakuwa wakali na tutakuwa kujiamini. Sisi na wanawake tujitunze.
Hapo mwanzo wanafunzi walikuwa wakipata shida kwenye siku zao za hedhi. Kama ni shuleni walikuwa wanaenda ofisini kwa madam kuchukua pedi, na hali ya pedi ilikuwa ni ngumu. Pedi hizi zitatusaidia tusihangaike na tusiwe na bughudha yoyote katika siku za hedhi.
Na kuna maneno ya usia ametuachia, kama sisi wanafunzi wa kike tutakuwa tunasaidiana. Kama una tatizo usisite kumwambia mwalimu wa malezi, usisite kumwambia viongozi, hata afisa elimu. Alafu wale watu wanaojihusisha kwenye masuala ya mapenzi leo yamewaingia, wataacha. Unashangaa darasani mwalimu anafundisha, wenyewe wanatumiana vimemo. Ila hao kweli hasa kwa form 2 na form 4. Hiyo tabia ndio ipo inajiendeleza, ila naamini tutaacha. Nataka tena kutuchangia wengine, iwezekano viongozi, naomba karibuni. Karibuni, bado hizi hapa zitaisha. Zikiisha tunahitaji mwingine. Tunaamini viongozi huko mnatusikia tunavyoongea, tunaomba msaada wenu, tunazidi kuwategemea.
Kama wanafunzi tunakabili changamoto mbalimbali ikiwepo kushawishiwa. Yawezekana mwanafunzi ana wazazi wao hawana vipato, alafu anashawishiwa na watu wengine. Kwa pale ambapo anashawishiwa ina uwezekano mkubwa sana wa kupata mimba na pia hata kupoteza malengo yake aliyojiwekea. Hata pia hapa shuleni tuna maboys, kaka zetu wa advance, pia na wenyewe kuna baadhi yao wanawashawishi mabinti sisi ambao tupo huku OLF. Kwa tunamshukuru sana Mbunge wetu kwa kuja kutuletea hizi pedi na pia ameweza kutusaidia sana.
Sisi kama watoto tutajipa ujasiri wa kupambana na hizo tabia au kutoa taarifa mbalimbali. Wanahitaji kupewa nafasi ili waweze kusoma. Wazazi kama wazazi, msipotupa watoto nafasi hatuwezi kufaulu katika mitihani yetu. Hivyo tunahitaji mwe mnatupatia hata nafasi kidogo ya kuweza kusoma. Kazi mbalimbali pia muendelee kutusaidia, hatuwezi bila wazazi na walimu.
Kwa kutujengea ujasiri, tumeweza kuwa wajasiri na pia tumeweza kuepukana. Mheshimiwa Mbunge Neema Mwandabila ameweza kutuasa mambo mbalimbali, kama ametuasa kuwa tukijiingiza kwenye mahusiano tunaweza tukapata mimba na pia tunaweza tukapata magonjwa kama ukimwi na pia tunaweza tukakatisha ndoto zetu. Lakini kingine ametuasa kuwa sisi watoto wa kike tuwe wasafi, tujilinde na huko mitaani tusifuate vishawishi mbalimbali vya watu. Kitu kinachopelekea watu kuingia kwenye vishawishi ni umaskini na tamaa. Umaskini ni vile mtu kwao anaishi maisha magumu, akifika huko mtaani mtu anamdanganya, anasema twende tukafanye mapenzi, nitakupa labda kiasi hiki cha fedha, anaamua kujiingiza. Na pia tamaa, anamwambia hivi, nitakupa fedha nyingi sana zitakazo kusaidia katika masomo yako. Anaamua kuacha masomo na kwenda kujiingiza katika vishawishi.
Namshukuru sana mbunge kwa pedi hizi alizotupa. Yaani hapo mwanzo tukopo yani tunahangaika. Tunahangaika sana. Ila kwa hichi kitu yani tunamshukuru sana kwa hichi kitu alichotupa. Tunamwahidi tutakuwa na nidhamu, hatutajiunga na hayo mambo ya mapenzi. Nashukuru. Wala hatutajihusisha. Mungu ambariki sana.
Tuna imani na mbunge.
Nawapenda sana.
Don't touch. Don't touch. Don't touch. Don't touch.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.